Jina ni Kamau wa Kisumu. Kwanza kabisa, kulingana na hiyo mada yenye iko hapo, naona kama wanauliza kama Gachagua anaweza kuwa president ya hii Kenya. Kimimi Gachagua ni rais hata saa hizi, na Gachagua mwenyewe ndio rais wa matusi wa hii Kenya. Gachagua ndiye anaongoza kwa matusi. Gachagua mwenyewe ndio saa hizi amejua kila matusi yenye inaendelea hii Kenya. Na hata hiyo maneno ya nyani haina kundule yenye Raila alisema, Gachagua, Raila mwenyewe ndiye alikuwa anajaribu kujibu huyo Gachagua. Mimi nataka kuambia Gachagua penye Kenya imefikia, Kenya si ya kabila moja, Kenya si ya tribe moja. Na mmesikia hapo penye maneno inaendelea. Hii kitu ni kama inalamba hao Waluya. Penye imefika kwa Waluya, naona imefika mwisho. Waluya wanalambwa kwa hii serikali. Unasikia Malala anapanda juu ya gari. Malala akisema hakuna Mluya atawahi kuwa president. Wale Waluya si binadamu. Kama Malala mwenyewe anaweza panda juu ya gari aseme chama ya Mudavadi ni chama ya Vihiga, chama ya Mudavadi ni chama ya familia moja. Na hao Waluya wenyewe tena, Malala anaweza panda juu ya gari akaambia hao Waluya wote atakuna Mluya yeyote atakuwa president, na mwingine pia anakuja hapa kusifu Sakaja atakuwa president. Mimi nasema penye Kenya imefikia, tusipofungua macho, William Samoei Ruto ni jamaa mkora zaidi. Huyu ni jamaa mjanja, ndio maana ametumia Jalas kutusi wakina Wajaluo. Wale wenye walichukuliwa wanatumiwa kutusi Wajaluo, wakina Jalas. Akachukua Malala huko kucontrol tena hao Waluya, kuongoza kusema ati Waluya hawezi kuwa kwa rais. Tena ukitaka kuona ma CS wote wenye wako kwa serikali, kama wewe ni CS na wewe si Mkale, Ruto ndiye anaongoza kwa hiyo kazi ya CS. Wewe uko tu hapo kama kijiti umesimamishwa hapo, lakini Ruto ndiye anafanya kazi. Ukitaka kuona pale airport kenye ilifanyika, venye stima ilipotea, kwani si kuna CS wa energy? Mbona sasa Ruto ndiye anazunguka huku na huku anatoa hao watu? Kuna tena hii CS wakina hawa roads, CS wa barabara, unapata tena Ruto ndiye anaingia hapo anafukuza watu. Sasa hii Kenya imefika, kama wewe si Mkale na unaongoza umepewa kazi ya CS, wewe tu ni mtu umewekwa kwa ofisi, lakini mwenye anafanya kwa hiyo kazi ya CS ni William Samoei Ruto. Ruto ni jamaa mkora, na sisi kama vijana penye imefikia, usipofungua akili yako uone mbele, wallahi Ruto atatumaliza. Ruto ni mjanja na hakuna venye mnaweza sema 2027 tusipopiga hesabu zetu, Ruto mwenyewe atakuwa rais hadi tukufe. Mimi nawaambia Ruto anaweza kuwa rais hadi tukufe. Ndio maana tunaomba Raila Amolo Odinga, simama na sisi Raila. Ruto si ule mwenye unaambia hadi 2027 kama yeye mwenyewe anapiga kifua. Anasema sikukuwa kwa serikali na niliwashinda. 2027 hata sina haja na votes zenu. 2027 hata tusipojichunga, hata tusipopiga kura, utasikia asubuhi Ruto rais. Sikudanganyi, ukweli wa Mungu. Ruto penye mafikia kuja utusi. Ruto penye mafikia, tufungue macho na tupige ile politics ya amani, ile politics ya kuona mbele, si politics ya kifua. Na hata Gachagua mwenyewe, mi napasa injili ya politics. Gachagua mwenyewe hata yeye asipojichunga, hata yeye mwenyewe atakuwa deputy 2027. Juu Ruto ashagundua Gachagua kazi yake ni matusi, na Gachagua atafanya hizi kuwa rais 2027, na Ruto atakuja na strategy nyingine. Kenya ilifanya Ruto chague Gachagua, tukiingia kwa politics, ni venye Gachagua alitoa pesa kwa hii chama ya UDA. Venye Gachagua alicontribute kwa chama ya UDA ndio ilifanya Gachagua amechaguliwa kwa hii deputy president. Juu Gachagua alikazia Ruto, kama huwezi nipea deputy, basi nitoboe siri. Sasa sisi tunasema William Samoei Ruto si ule jamaa mwenye ako hivi hivi. Anasema mimi nimetembea na Raila ya kutosha na nimejua siri za Raila zote. Sasa tuseme bwana, mimi nawaambia tufungue macho na tuombe baba Raila Amolo Odinga. Mimi nasema Raila Amolo Odinga, kenye nakuumiza ni huruma yako. Baba Raila Amolo Odinga, uko na huruma mingi. Sisi kama Wajaluo hatutakuwa rais, hatutawahi kuwa rais juu ya huruma yako.
Hey, Babu Owino.
Huruma yenye uko nayo inatusaidia. Sasa mimi nakwambia baba Raila Amolo Odinga, tunataka ushika mkono ya mtu mwingine juu hii kitu. Mimi nawaambia bila wasiwasi, hii kitu penye imefikia, Raila Amolo Odinga.
Hatuna hopes kama Wajaluo. Hakuna. Tusidanganyane.
Tieko wuo.
Bwana Raila penye tumefikia, hakuna hopes na Raila Amolo Odinga. Mimi nasema kitu clear nikiwa sober.
Iweni Kamau.
Juu Raila ako na huruma mingi. Siasa hii ingine inachukuliwa na kuua watu. Kitu inachukuliwa na damu. Sasa yeye anasema mimi siwe bwana.